Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Umoja wa Mataifa umeonya kuwa ongezeko la joto hivi sasa duniani ni tishio kwa binadamu kuliko ilivyokuwa miaka ya nyuma. Akizungumza kwenye mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya hali ya hewa huko Poland, akiongoza Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa, amesema kuwa mwaka huu ni miongoni mwa miaka minne yenye joto zaidi duniani. So mwaka huu ni kisanga. Ni mwaka wenye joto zaidi duniani. Ni miongoni mwa ile miaka minne inayosemekana kwamba kulikuwa kuna kiwango kikubwa cha joto duniani, kiasi kwamba hata maisha ya binadamu yanahatarishwa na ile joto ambalo linaendelea hivi sasa. Wawakilishi kutoka sehemu mbalimbali duniani wanatarajia kuleta mabadiliko kwa kuanza kufanyia kazi mkataba wa hali ya hewa uliotungwa kule Paris nchini Ufaransa. Mkutano umeanza rasmi mapema Jumatatu ya leo na ni mkutano mkubwa wa hali ya hewa na tabia za nchi hakuwahi kufanyika tangu leo wa Paris uliofanyika mwaka 2015. Wakati huo huo, Benki ya Dunia imetoa dola bilioni 200 zilizoelekezwa kwa nchi zitakazochukua hatua za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa au mabadiliko ya tabia za nchi kwa miaka 5 ijayo. Rais wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya hali ya hewa, Maria Esposa, amesema kuwa jitihada za haraka zinahitajika. Nitanukuu, tulipoanza mkutano wa masuala ya hali ya hewa mwaka 1995 ni kama tulikuwa tukipanga maisha ya baadaye na tulikuwa tukizuia kuharibika kwa hali ya hewa, lakini sasa tunaishi ndani yake. Sasa tunatakiwa tujikomboe haraka na jamii inatakiwa ikubaliane na mabadiliko haya. Sponsor amesema kuwa wajumbe wamekutana ili kujadili namna ya kujikomboa na mabadiliko ya tabia ya nchi na kuhakikisha kuwa makubaliano ya Paris yanafanyiwa kazi. Viongozi wa Umoja wa Mataifa waliomaliza muda wao na wazungumzaji wakuu kuhusu hali ya mabadiliko ya tabia za nchi walitoa tamko la kutaka jitihada za haraka kuchukuliwa ili kuzuia mabadiliko haya ya kasi. So, kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya hali ya hewa duniani, ndio wanadai kwamba joto mwaka huu duniani limekuwa kali zaidi ukilinganisha na miaka ya nyuma, na inasemekana kwamba huu mwaka ni miongoni mwa miaka minne iliyowahi kuwa na joto kali zaidi duniani. So raia inabidi wakubaliane na mabadiliko haya ya hali ya hewa. Utakuwa shahidi wa hili. Nchini kwako joto likoje? Kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya hali ya hewa ndo wanadai hivyo. We nchini kwako joto likoje? Kawaida au joto ni kali kwa mujibu wa wataalamu wa mambo ya hali ya hewa? I mean, unakubaliana na wataalamu wa mambo ya hali ya hewa duniani? Wao wanadai kwamba joto ni kali kweli kweli duniani kote. Sio sijui Kenya, sio Uganda, sio Tanzania, sio Rwanda wala Burundi. Ni duniani kote. Na wanashauri kwamba inabidi tukubaliane na mabadiliko haya ya hali ya hewa na kushauri kwamba ni vyema tukanywa maji mengi sana ili kusaidia miili yetu kufanya kazi kama ilivyokuwa kawaida. Ebana, niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa NCOZ. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba. Ukinifollow kule utakuwa umefanya cha maana zaidi. Sina mengi ya kusema, zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.